Ndugu mtazamaji wa chaneli ya Dragon Tanzania, karibu katika video ya mwendelezo wa mafunzo ya kilimo cha tunda la dragon ama kwa Kiswahili mshokishoki. Popote pale mlipo wakulima, hili tunda lipo kama unavyoliona. Leo tunaangalia mbegu yetu au mti wetu au tunda ambalo nje ni jekundu na ndani ni jekundu, yani red fleshed dragon fruit. Ukitizama mbele yangu utaona mmea huu ambao umenawiri vizuri kabisa na ulikuwa na majani mengi, umepunguzwa majani kwa ajili ya kupata mbegu na kuongeza ufanisi wa matunda ili yaweze kuwa manene kidogo. Maana majani yanavyokuwa mengi yanakuwa yanabebana, yanashindwa kutoa matunda kwa ufasaha zaidi. Ukitizama hapa ukiona hivi vinavyotoka hivi ni vimatunda, vimbegu ni vyekundu, ni vigrori vyekundu. Lakini video zilizotangulia tuliona dragon ambayo hivi vigrori vinakuwa ni vyeupe, kwa maana ya kwamba ile ni white fleshed dragon fruit, kwa maana ya ndani ni ina nyama nyeupe lakini nje ni nyekundu. Kwa hiyo hii tunavyoitizama hapa, hii ndani ni nyekundu na nje ni nyekundu. Lakini kuitambua kiurahisi zaidi, kama umeshindwa kutambua mbegu au umeingia tu kwenye shamba la mtu unahitaji kutambua, unaweza ukatambua kwa rangi kama hii. Ile ambayo ndani ni nyeupe, nje nyekundu, vigrori vyake au vimaua vyake vinapoanza vinakuwa ni vyeupe. Lakini ile ambayo ni nyekundu kama hii, vigrori vyake vinakuwa ni vyekundu kama tunavyoona. Kwa kuwa maua yake huwa yana harufu nzuri kwa wadudu wachavushao, utaona kwa karibu hapa pana sisimizi wamelizonga hili ua, kwa maana ya kwamba tangu linavyoanza kutoka linakuwa na harufu nzuri. Kuashiria kwamba matunda yako yana afya nzuri, utaona jani moja kama hili unakuta limetoa matunda moja, mbili, tatu, nne, tano. Hii hapa inaanza kutoka. Kwa hiyo ni matunda matano. Utakwenda tawi jingine kama hili hili, utahesabu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tunda linatoka hapo kwenye ncha ya mwiba, kwenye mwiba ambapo imeotea mwiba, ndipo tunategemea tunda hapo litoke, ama tunda au tawi, ama tunda au tawi. Kwa hiyo huu ni msimu wake wa kwenda kuanza kuzaa kama tunavyoona. Lakini pia kuashiria kwamba matunda yana afya nzuri, tunaweza kulitizama tawi hili hapa, tawi hili hapa katika mti huu huu, miongoni mwa matawi yake ambayo yamefanya vizuri. Hili lina tunda la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Tukigeuza upande wa pili, jani hili hili, huko tunaona matano, huku tunaona la kwanza hilo hapo chini kabisa, la pili. Kwa hiyo ni matunda huku mawili na huku ni tatu, tatu, nne, tano, sita, saba kwa tawi moja. Tawi jingine ambalo tunaliona limezaa ni hili hapa, na lenyewe ni jekundu vile vile. Hili hapa uliona hapo limeweka matunda mawili, limeweka matunda mawili hayo hapo kama unavyoyaona. Haya yanaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo hayo ni matunda mekundu, lakini pia unaweza ukaliona hili hapa tawi moja limetoa ua la kwanza, ua la pili, ua la tatu, ua la nne, nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10. Kwa tawi moja limetoa matunda 10. Lakini pia pamoja kwamba linaashiria kwamba matunda yana afya nzuri, inaweza ikawa pia ni chanzo cha kuwa na matunda yasiyokuwa manene na uzito unaohitajika. Kwa hiyo ili upate matunda yanayohitajika, Na manene, uhakikishe kwamba mmea wako unahudumia vizuri, una afya nzuri, kwa hata ukitoa maua mengi hautatoa maua, utabakiza maua kama yalivyo na matunda yatatoka vizuri. Tutakwenda kuendelea na video yetu ya lile tunda jeupe, white fleshed dragon au mshokishoki mweupe, video inayofuata. Asanteni, jioni njema.